Habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ? Majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Saranga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kupika skonzi tamu na laini bara. Usika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama mgeni kwenye channel hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Okay, kwanza kabisa tuna vitabu vyetu ni soft copy, unatumiwa kwa WhatsApp au email. Kitabu cha kwanza ni hichi hapo, Jiandalie Ajira, kina sabuni za mche, sabuni za magadi na sabuni kama jamaa. Pia kuna sabuni za maji aina mbalimbali. Kitabu cha pili hichi hapo ni sabuni za tiba. Kitabu hiki kina sabuni za kahawa, mkaratusi, mwani, karafuu na sabuni kadha wa kadha za tiba. Kitabu cha tatu hicho usindikaji, kina achari, pilipili, ungalishe, viungo. Kama unahitaji njoo WhatsApp utapewa mwongozo. Karibu sana, twende kwenye somo la leo.
Okay, hatua ya kwanza unaona unga wetu kama huu hapo unavyoona hapo. Huu ni unga wetu. Hapa tunakwenda kuweka sukari. Mimi nimetumia icing sugar. Baada hapa nimeweka margarine Prestige ambayo nimeiyeyusha. Kisha baada ya hapa nakwenda kuichanganya na hapa hii niliyoweka ni amira. Hii recipe mzuri sana, inatoa skonzi mzuri laini, ni tamu bara. Kwa hiyo baada ya hapa nachanganya ili uweze kuchanganyika vizuri kama hivyo unavyoona hapa. Jina langu naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Haya mambo ndo ambayo unaweza kujifunza Sunrise na kuweza kukuingizia kipato. Sera yetu inasema chukua kitu cha kawaida kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Take the common things and make it special. Kwa hiyo baada ya hapa ushachanganya kabisa, kitu kinachofuata hapa unakwenda kuweka maji. Unakwenda kuweka maji, unaanza kukanda kama hivyo unavyoona hapa, unatia maji. Kiwango cha maji inategemea na wewe. Ukihitaji vipimo vya recipe, karibu sana kwenye darasa letu la mapishi, utajifunza vitu mbalimbali. Pia na darasa la ubuyu wa Zanzibar, sabuni za magadi, sabuni za maji, sabuni za tiba, bila kusahau ubuyu wa vipande na vitu vingine kadha wa kadha. Unakanda kama hivyo, unahakikisha unakanda vizuri kabisa. Skonzi mzuri ni zile ambazo zinakandika vizuri na ule unga unakuwa mlaini. Hizi sio kama keki kwamba ukandi muda mrefu. Hizi kanda vizuri kama hapo nimeona, kama hapo naendelea kukanda vizuri kabisa. Sukuma unga wako vizuri ili uweze kutoka vizuri, hata zile skonzi zako ziweze kuwa mzuri kabisa na watu watasema wow, fantastic, amazing. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo wewe unatakiwa kuvifanya. Kwa hiyo hapo naona nasukuma hapo saizi mikono miwili ili tu niweze kuchanganya vizuri au uweze kukandika vizuri kabisa skonzi zangu. Ni namna pekee ambayo unaweza kujifunza ni Sunrise. Kama mgeni, hebu subscribe hapo, dondosha comment kama upo kwenye darasa letu la mapishi, weka alama ya fire. Kama upo darasa lolote lile, comment hapo chini. Niko darasa namba 6, namba 11, namba 12. Yote sisi tutatoa kama shout out kwa watu wengine wote. Kwa hiyo hapo unaendelea, umeona, unakanda hivyo, unakanda vizuri kabisa ili unga wako uweze kuchanganyika au uweze kujichanganya au uweze kukandika. Baada ya hapa nachukua karatasi na ufunika unga kwa muda wa dakika 45 mpaka lisali moja. Kwa hiyo nakwenda kuweka kwa muda wa dakika 45 mpaka lisali moja. Unaufunga hivyo hapo juu karatasi, kama una karatasi unatumia kitambaa unakwenda kuufunga. Baada ya hapa nadhani unaona unga wetu umeshaumuka kabisa, umekuwa mkubwa, umeona umekuwa hivyo. Kitu ambacho unakifanya hapa, unatakiwa utoe upepo. Unaita utoe hizo nini? Hewa. Unaanza kuukanda kidogo kidogo hapo ili uweze kutoa hewa. Na ushusha hapo chini, kisha unaendelea kukanda kama hivyo unavyoona hapo. Hapo unakuwa unatoa hewa hivyo unavyoona hapo, tunafanya hivyo, unatoa hewa vizuri kabisa. Baada ya hapo unachukua mzani wako unakuwa unapima. Mimi huwa napima. Siwezi kutengeneza scones bila kupima. Kama una mzani unaweza kutumia mkono wako, unakuwa unatoa donge ambalo yanafanana. Kwa hiyo mimi huwa natumia mzani. Kwa hiyo nakata hayo madonge, huwa natumia mzani kupima. Naweza nikatumia 40 au 70 au 80. Kwa humu nilitumia 80. Kwa hiyo utaona hapo namna ninavyokata. Nakata donge alafu napima na mzani hapo pembeni. Ila wewe unaweza kaamua ukapima tu na mkono ukalinganisha, sawa tu, haina shida. Kwa hiyo mimi nilikuwa natumia kipimo kama hivyo. Ili uweze kupika mapishi mazuri lazima uwe na mzani na vipimo vile vya chakula. Hapo utatoa kitu ambacho kipo bora kabisa. Hamna haja ya kukadiria kadiria, unaweza ukapata kitu ambacho tofauti kabisa. Karibu kwenye darasa letu utajifunza maujanja mengi sana. Nadhani hapo umeona inasoma 80. Kwa hiyo ile donge lililopo ndani ni uzito wake ni 80. Kwa hiyo hapa naenda kuweka kwenye tray. Muda huo nimesha preheat oven langu kwa muda wa dakika 10. Kwa hiyo hapa nakuwa na napanga madonge yangu hapo. Naendelea kupanga madonge kama hivyo unavyoona hapo, na liviliga kwa mtindo huo hapo. Umeona linavyoviligwa hivyo, Unaviligwa hivyo, alafu unakwenda kulipanga pale. Kisha kwa duara unakwenda kulipanga pale. Madonge yapo kama hivyo, unaona hapo nimeshajaa kwenye tray. Fantastic, yanapendeza kabisa, amazing. Unaona hivyo ndio jinsi inavyokuwa. Ujasiriamali sio vita. Ujasiriamali ni kuchukua kitu cha kawaida kukifanya kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Hapo unaona unaiacha kwa muda fulani iumuke, ikishaumuka unakuja kuweka tena kwenye oven. Hapa hilo ndo oven letu, tunawasha hapo dakika hapo tumeweka dakika 40, alafu moto tumewasha wa juu na chini. Juu na chini nimetumia moto kiasi cha 170. Nimetumia moto wa kiasi cha 170. Kwa hiyo unaweza kaamua utumie moto gani na inategemea na aina ya oven. Oven langu ni Boss. Kwa hiyo unaweza kutumia oven aina yoyote, inategemea oven lako lipo design gani. Na kwenda kuweka kwenye oven. Siku nyingine nitawaletea video jinsi ya kutengeneza scones kwa kutumia jiko la mkaa. Yote yanawezekana, mpaka kwenye kuni, yote yanawezekana. Ila leo niliamua kukuletea kwa kutumia oven, namna gani unatakiwa ufanye na namna na vipi inatakiwa iwe. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo unajifunza. Baada ya hapa nikafunika, unaona hapa imeshaanza kuiva kabisa. Baada ya dakika 40 imeshaanza kuiva kabisa scones zetu kama hivyo, fantastic. Hebu ziangalie hapo unavyozitoa zilivyokuwa laini. Hebu ngoja nizipasue ili uweze kuziona hapo nikizipasua zinakuwa vipi. Nadhani unaona hapo nazipasua hivyo, hizo ni laini kabisa, fantastic, wow, amazing. Kwa mimi scones zangu kama hivi, ili zisikauke juu, tumia kupaka hapo juu mafuta ili zisiwe kavu sana, ila mimi niliweka hivyo nikapaka mafuta baadaye. Hivyo hivyo ndo namna ambavyo unatakiwa uwe, na hivyo namna inatakiwa iwe, na ni rahisi sana kupika scones. Popote pale ulipo unaweza ukapika scones na ukajipatia kipato. Kama una restaurant, una mgahawa, una kitu chochote kile ambacho, au unataka tu kula mwenyewe nyumbani, vyovyote vile unaamua wewe utafanya vyovyote ambavyo unataka. Kwa hiyo scones zetu ziliiva vizuri kabisa, zilikuwa safi.